There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hujambo mtazamaji, ni hosting wako Manchombo kwa heshima kubwa na udhamini mkubwa kutoka kwa SGP. Leo tunakuletea kipindi chako cha Hatua kwa Hatua. Tumepiga hatua kutoka Vanga hadi Majoreni kuja kutembelea ndugu zetu wa BMU. Kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe na kugonga kengele iliyopo chini ya video zetu. Ni host wako Manchombo, karibuni. Tumekuja kutoka Vanga mpaka hapa, lengo na madhumuni kutaka kujua watu wa BMU ya Majoreni wana changamoto gani kuhusiana na huu mradi wa SGP.
Kwa majina Ali Salim Nyeto, chamani mdogo wa BMU ya Majoreni. Changamoto naona ni nyingi sana. Kwanza kuhusu memba BMU, kamati ile kuu ya BMU. Wajua huu ni mradi umepanga kuletwa na umepangiliwa, sio mradi tu wa kuwa pesa igawanywe watu wale. Huu ni mradi wa kwamba kila lililopangwa lifanywe. Sasa watu wengi kama wana memba BMU huona zile pesa za SGP zimekuja ziliwe, ambapo zimekuja zifanywe mradi, na watu hao ukiwaambia hawawezi kuelewa, lakini tutawaelewesha mpaka wajue. Ndio.
Wengi wanadhani kuwa tumepatiwa pesa tule, sawa, lakini hii dhana tunataka tuiondoe sasa, kwamba sisi tumepata pesa kuwezeshwa ili tufanye mradi vizuri, ikiwemo SGP na UNDP wametusapoti kwa hali na mali kuhakikisha tunatoka katika hatua moja kwenda nyingine.
Sawa sawa, mpaka mbili.
Kwa hiyo unawaambia nini wale watu ambao wanadhana kama hizo?
Mimi nawaambia wajongee karibu na kamati, waulize, watafafanuliwa, na pia kukiwa na mikutano wasiwe wavivu kuja kuuliza.
Katika BMU kuna mradi wote?
Wa kupanda kama mikoko. Kila Ijumaa tunakutana hapo chini tunapanda mikoko. Huo pia ni mradi tunaendelea nao kando ya BMU.
Sasa tangu BMU ilipoanzishwa mmeshapata grant ya SGP mara ngapi?
Hii ndio ya kwanza.
Hii ni mara ya kwanza. Sawa sawa. Na malengo makuu ya grant ya BMU kwa SGP ni nini hasa?
Sana ni kulinda, kama ujuavyo, ni kulinda fuo za bahari na eneo tengefu. Ndio tulipojaza hiyo, wakaona kwamba hawa ni ule mradi tunaotaka, wakatupatia hiyo grant.
Sawa sawa. Kwa malengo makuu ni kulinda uvuvi haramu na kulinda mazingira.
Mazingira na asilimali za bahari yetu.
Sawa sawa. Rasilimali za bahari. Asante sana kwa muda wako bwana, kwa hayo machache nimeshukuru sana.
Asante, na mimi nawaambia karibie, tuko pamoja.
Na sawa sawa. Katika kutembea tumefika maskani fulani hapa ya vijana. Naomba tuwasikize maili matatu kupitia changamoto zao, kutaka kujua je, BMU Majoreni ina faida gani kwa vijana?
Kwa majina naitwa Hamisi Hassan Bakari. Kuna shukurani kubwa kwa kupeana maoni ya shughuli hizi za BMU.
Je, ni memba wa BMU?
Si memba lakini ni mkazi wa Majoreni na najua taratibu zote zinazoendelea. BMU ya Majoreni ni project ambayo ina manufaa makubwa karibu mji mzima ama wakazi wa Majoreni wote, kwa pande za uvuvi ambao hawavui.
Sawa sawa. Mbali na BMU kuna chama chochote hapa kama kikundi na maanisha?
Yeah.
Viko.
Vikundi viko vingi na hata mimi mwenyewe nikiwa niko ndani ya kikundi baadhi. Kikundi changu ni chaitwa Kwacha Kweupe. Shughuli zake hususan ni ufugaji.
Asante sana. Tukirudi katika masuala ya mazingira, je, Majoreni mnajichukuliaje swala la mazingira, hususan ni masuala ya ulinzi wa mikoko, fuo za bahari?
Mazingira upande wa mikoko kwa muda huu zimeimarika, si kama mwanzoni, sababu mwanzoni ilikuwa inakuwa balaa, Ilikuwa kuna mwathiriko mkubwa, lakini kwa sasa hivi imefikia kiwango cha kuwa jamii inajaribu kulinda na kukuza mikoko.
Je, kuna njia yote mbadala kwenye kupika au kujenga nyumba za Kiswahili?
Kwa kweli zamani ilikuwa ni hali ya kuwa ni ya katwa mikoko bila mipangilio. Kwa hiyo mpaka muda huu uwezekano wa kujenga na miti ya koko upo, lakini kulingamana na taratibu mwafaka. Kwa hiyo environment department inaweza angalia ikajua kwamba hapa kwa muda huu tutasimamisha kwa miaka miwili mpaka muda fulani. Ushaona? Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi wapo watu ambao wanapanda mikoko mfano?
Wapo.
Wapo?
Yeah.
Asante. Na swali jingine la mwisho kuhusiana na mambo ya uvuvi, unaonaje uvuvi kwa sasa?
Yeah. Kwa kweli swala la uvuvi ni swali nyeti sana, kwa sababu ni taratibu ambayo inahitaji kina kirefu kurekebisha hali hiyo, si kwa haraka vile, kwa sababu unapoichukulia kwa uharaka ghafla bin vup inakuwa ni kama ambayo umeumiza mazingira yote ya Kimajoreni, kwa sababu controlling ya fedha karibu yote inatoka huko baharini.